Ujambo mwana Sam TV na karibu. Chama chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee kimeweza kutishia kuvunja mkataba wao na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye kinara wao Raila Odinga baada ya viongozi wao wateule kufungiwa nje ya kamati ya bunge ukipenda Parliamentary Service Commission na chama cha ODM. Kupitia kwa hotuba ambayo wabunge wa chama hicho cha Jubilee walioitoa, viongozi hao walilaumu wakubwa wao wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa kubadilisha nyadhifa zao tatu ambazo walikuwa wametengewa hapo awali, na wabunge hao walitoa kamsa kuwa nafasi hizo tatu zilipaswa kugawa baina ya chama chake Uhuru Kenyatta cha Jubilee, chama cha Odinga cha ODM pamoja na chama cha Wiper chake Kalonzo Musyoka. Inasemekana mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ulipendekeza majina kuelekea kwa bunge ambayo yaliweza kupitishwa kama vile mbunge wa Likoni ambaye ni Mishi Mboko ambaye ni mwanachama wa chama cha ODM, Patrick Makau wa chama cha Wiper pamoja na Okong'o Omogeni kutoka chama cha ODM pia. Mnamo Alhamis jioni, mbunge mteule wa chama cha Jubilee ambaye ni Sabina Chege, Aden Keynan, Sarah Korere kutoka Laikipia North, Abdul Haji kutoka Garissa, Luweida Mohamed kutoka Lamu East, Amos Mwago kutoka Starehe, Fatuma Dulo kutoka Isiolo pamoja na Abdi Shurie kutoka Mbalambala waliandamana wakisema wataunda kamati ya Jubilee kuangalia uhusiano wao ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Mzozo wa Jubilee ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulianza kutokota tangia bunge la 13 kuanzishwa, ambapo mrengo huo umekuwa ukijaribu kuweza kujisimamisha imara ili kuipiga serikali ya sasa msasa kwa yale masuala watakayoyaona hayaendi poa, ila migogoro ya uongozi imeweza kukita mizizi mrengoni. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni aliambia wanahabari leo asubuhi kuwa kulingana naye chama chao cha Jubilee kinacho nafasi moja ya kamati ya bunge ambayo yeye anajua inawakilishwa naye John Waluke hata kama ameweza kufungwa korokoroni. Bwana Waluke ndiyo kiongozi wetu katika kamati hiyo ya bunge, hakuna kitu ambacho tutasikiliza zaidi ya hapo, Kioni aliweza kunena. Mnamo Novemba 2, Bwana Kioni aliandikia spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula barua kuwa mwakilishi wao ni John Waluke hata kama yupo korokoroni, kwani wanasubiria kuweza kufunguliwa kwake, na inasemekana hoja ya uwakilishi wa chama kwenye kamati ya bunge ya PSC inafaa kushughulikiwa na makatibu wakuu wa vyama wala sio wabunge wao kuanika madhaifu yao kwa umma. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin.